Wapendwa wangu, mimi leo nataka niwakumbushe wale wa McCall MacBain Scholarship. Ndugu yangu, endeleeni kuomba, omba na usiache kuomba vyuo, endelea kuomba scholarship. Usichoke kwa sababu tu umekatishwa tamaa na watu, kwa sababu tu umeambiwa oh, haya mambo ni mengi, scholarship ni nini, hujajiandaa. Ndugu yangu, soma maelekezo, kama vitu vigezo unavyo, kwa nini usiombe? Kwanza McCall MacBain haitumii hata muda kuomba. Hebu omba alafu uone ni vitu gani wanavihitaji ambavyo unatakiwa vifanyie kazi. Bado muda unao wa kuomba, bado muda wa deadline upo. Hebu omba, usikate tamaa ukaogopa maneno ya watu, usikate tamaa kwa kusema oh, kuna kitu fulani sijakamilisha. Kama ukiona viko ndani ya uwezo wako, hebu jitahidi mwanawane, jitahidi ndani ya muda huo umekamilisha. Kitendo cha kuomba na kupambana upate vigezo na kupambana upate vitu unavyohitaji inakugharimu nini? Kwenda kuhangaika, kwenda kuulizia, kufuatilia documents zako inakugharimu nini? Hata mtihani wa Kiingereza na wenyewe ukishinde mpendwa, haiwezekani. Hebu twende zetu wapi? Twende zetu Canada na scholarship ya McCall MacBain. Na ukiweza ingia hata chuo cha McGill University uone, na penyewe unaweza ukaomba hicho chuo, ukikubalika mambo yanatiki mara mbili. Wewe unasemaje mwanawani? Twende zetu wapi? Canada.